KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Jioni njema mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Ni Manzu.
Mtazamaji, ni siku ambapo imebainika kwamba mshukiwa wa ugaidi anayesakwa kote ulimwenguni Samantha Lewthwaite alikuwa amekodi nyumba karibu na eneo la Junction miezi 7 kabla ya tukio la shambulizi la Westgate kutokea.
Mtazamaji, tupate vidokezo.
Sasa nimeua, nikamfungia kwa nyumba, nikaenda kuripoti.
Alininyima haki za unyumba, asema mwanamume aliyemuua mpenzi wake Kawangware.
Mwanaume wa miaka 50 na anayetumikia kifungo cha maisha gerezani ni miongoni mwa maelfu ya watahiniwa walioanza mtihani wa KCSE nchini.
Wadhifa haupo katika katiba, Ngilu matatani kwa kumteua mkurugenzi wa ardhi.
Na michezoni, waziri wa michezo Hassan Wario asema serikali haina fedha za kudhamini dimba la CECAFA.
Barabara mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mshukiwa wa ugaidi anayesakwa kwa udi na uvumba na kikosi cha Interpol kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate, Samantha Lewthwaite ama kwa jina la maarufu yani mjane wa kizungu ama White Widow, alikuwa amepangisha nyumba mkabala na kituo kingine cha kibiashara mjini Nairobi kwa muda wa miezi 7.
Kulingana na duru za shirika la habari la Uingereza Sky News, Samantha alitumia jina la Natalie Faye Webb, jina alilokuwa akitumia nchini Afrika Kusini alikokuwa akiishi na watoto wake 4.
Hii ndiyo mara ya kwanza uwepo wa Samantha hapa jijini Nairobi umeweza kuibuka mapema hii leo kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate ambapo watu 67 waliuawa.
Maafisa wanaochunguza Samantha walifanikiwa kupata ushahidi ambao uliwapelekea hadi katika jumba hilo alikokuwa amepangisha Samantha hapa Nairobi, nyumba hilo mkabala na kituo cha biashara cha Junction.
Kituo hiki mtazamaji, kulingana na maafisa wa kijasusi wa Uingereza na wa humu nchini, pia kililengwa kushambuliwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, kundi ambalo Samantha ni mwanachama wake.
Inaaminika aliishi katika nyumba hiyo ya vyumba vitatu na wanawe 4, na ingawa hakuwa na ajira, alimudu kulipa 60,000 za nyumba kila mwezi.
Mwanamume mmoja ambaye alikuwa akiishi karibu na nyumba hiyo anasema Samantha alikuwa akimtembelea sana ama akitembelea sana kituo hicho cha biashara cha Junction na ambacho ni maarufu kwa raia wa kigeni kama vile kituo kile cha Westgate. Tukiendelea na taarifa nyingine ambazo pia tumekupangia hii leo mtazamaji, jamaa mmoja aliyepatikana amemtoa uhai mpenzi wake amekiri kuwa binti huyo alikataa kufanya mapenzi na yeye na ndipo akaamua kumuua kwa kumchinja.
Geoffrey Wanjala alijisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Muthangari na kufikishwa mahakamani hii leo.
Geoffrey aliwaacha wengi mdomo wazi mahakamani pale ambapo alipoelezea kwa umakini unyama ambao aliweza kuutekeleza bila kutishika.
Nimeua, nikamfungia kwa nyumba, nikaenda kuripoti.
Ndiyo matamshi yake Geoffrey Wanjala anayedaiwa kumuua mpenzi wake na baadaye kujisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Muthangari, akiwa amekiri kuwa alikutana na msichana huyo katika baa na kumpeleka kwake. Ghafla ugomvi ukazuka baada ya binti huyo kumkataa kimapenzi.
Hiyo rumu ni rumu moja, niliitiza kisu, mtoto wangu alikuwa hapo, akanipatia kisu kama nimeshika shingo. Kwanza nikapasua tumbo, sasa matumbo ikatoka, ndio nikaamuka na hasira nikakanyaka kichwa, alafu nikakata shingo.
Geoffrey alifikishwa mbele ya mahakama akitajwa kama mganga wa mitishamba aliyefanya kazi hiyo tangu mwaka 1991. Ugomvi huo wa kimapenzi ulisababisha kufariki kwa Jane Kadogo Mutiso aliyedai shilingi 50 kabla ya uhusiano wao. Geoffrey alikataa kuzitoa pesa hizo na kughadhabishwa na uamuzi wa Jane Kadogo na kumchinja kwa kisu. Aliongezea kuwa ana mke na watoto wanne, japo wawili hawaishi naye. Baada ya kumtoa uhai Jane Mutiso, alimfungia kwenye chumba hiki akiwa amemnyofoa asisaze sehemu zake za siri.
Akifikishwa mbele ya Jaji Roslyn Korir, upande wa mashtaka ulisema kuwa hawajafanya uchunguzi wa kina dhidi ya kesi hiyo na kushuku iwapo jamaa huyo ana akili timamu kulingana na matamshi yake na hata jinsi alivyoamua kujisalimisha kwa polisi baada ya unyama huo. Kwa sasa Geoffrey Wanjala anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthangari akitarajiwa kushtakiwa tarehe 29 mwezi huu dhidi ya madai hayo. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko, John Kimani mwenye umri wa miaka 50 na anayetumikia kifungo cha maisha gerezani huko Naivasha ni mmoja wa watahiniwa 450,000 nchini walioanza mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE. Baraza la mitihani nchini KNEC limetoa onyo kali dhidi ya udanganyifu katika mtihani huu wa taifa.
Maelfu ya wanafunzi wa kidato cha nne kote nchini hii leo walianza rasmi mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali ikiwemo hii ya Starehe walifika shuleni kuanza mtihani huo utakaobadilisha maisha yao kibinafsi. Kabla mtihani huo kuanza, wanafunzi walifanyiwa upekuzi dhidi ya udanganyifu wa njia yoyote ile. Sio wanafunzi wa shule za upili pekee wanaofanya mtihani huu, baadhi ya wafungwa wanafanya mtihani huu. John Kimani wa miaka 50 anayetumikia kifungo cha maisha katika gereza la Naivasha ni mmoja wa watahiniwa, na si yeye pekee. Wafungwa wengine 7 kutoka gereza la Nakuru na King'ong'o eneo la Nyeri pia walifanya mtihani huu. Kulingana na afisa mkuu wa gereza hilo Peter Thambo, changamoto ni ukosefu wa masomo ya kutosha wanapojiandaa kabla ya kufanya mtihani.
We have really been able to facilitate them, to give them the very education that they need to support them in their life.
Licha ya maeneo mengi nchini kuanza mtihani huo bila tashwishi yoyote, kuna baadhi ya maeneo yalikumbwa na hitilafu na kusababisha mtihani huo kuanza kuchelewa. Katika eneo la Kisumu, baadhi ya picha za wanafunzi na majina waliopewa hayakuambatana na jinsia, kwani picha za wanafunzi wa kike zilikuwa na picha za kiume, na karatasi ya kwanza ya mtihani ya Kiingereza ilikuwa na kasoro fulani.
They are prepared, they are composed.
Mtihani huu utaendelea kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Naam, kila la heri kwa wanafunzi hao. Utata unaozingira mienendo ya wanajeshi ambao walipewa jukumu la kukabiliana na magaidi katika jumba la Westgate hapa Westlands jijini Nairobi hii leo basi uliwakutanisha na maafisa wakuu wa jeshi letu na wanakamati wa kamati mbili za bunge ambazo zinazohusiana na swala la usalama na ulinzi. Mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi alifika mbele ya kamati hizo ambazo zilikuwa zikiendesha vikao vyake faraghani hadi mwendo wa alasiri. Inaaminika kwamba swala la mali kuporwa katika maduka ya Westgate halikukwepa. Duru zinasema kwamba Jenerali Karangi alikabiliwa na wakati mgumu wa kueleza ni vifurushi vipi ambavyo walibeba wanajeshi, jinsi ilivyobainika kwenye picha za kamera za CCTV. Kamati hizo zinadaiwa kupewa jibu kwamba karatasi zilizoonekana nazo wanajeshi hao zilikuwa zimebeba maji ya kunywa.
Naibu Rais William Ruto atajua iwapo ataendelea kuhudhuria vikao vyote katika mahakama ya ICC wakati wote siku ya Ijumaa. Afisi ya kiongozi wa mashtaka ilikata rufaa baada ya Trial Chamber 5A kumruhusu Ruto kutohudhuria vikao vyote. Uamuzi huo utatolewa saa 3 asubuhi saa za Uholanzi. Wakati hayo yakijiri, shahidi wa nne katika kesi hii ameendelea kuhojiwa na wakili kutoka upande wa Ruto na kusimulia madai kuhusu jinsi vijana kutoka jamii ya Wakalenjin waliwashambulia na kuteketeza moto nyumba zilizomilikiwa na jamii ya Wakikuyu kwa kigezo kwamba walikuwa katika ardhi yao. Amedai pia maafisa wa polisi waliwashambulia kwa risasi.
Some of them, they were telling us we have to leave the land.
Did you recognize any of the Kalenjin youths?
Yes.
How do you know that the youths were Kalenjin?
They are the people who were familiar and the people who I had known for a long period.
What was your group saying to the group of Kalenjin youths?
In order to stop the Kalenjin from burning more houses, So we all, me including the other people who were there, we decided at least to confront them, to attack them, to make them know to burn any more house.
Waziri wa Ardhi Charity Ngilu amekabiliwa na wakati mgumu kutakiwa kujieleza mbele ya kamati za ardhi na ile ya sheria kuhusu madai ya kubuni nyadhifa katika wizara yake kinyume cha sheria. Ngilu anashutumiwa vikali kwa kubuni wadhifa huo ukiwemo ule wa mkurugenzi wa ardhi bila idhini. Akijitetea mbele ya kamati za ardhi na ile ya sheria, Ngilu alisema alichukua hatua hiyo ili kurahisisha utiaji sahihi ama uandikishaji sahihi na takriban hatimiliki 20,000 za ardhi. Vilevile amesema kuwa washikilizi wa nafasi hizo watateuliwa na tume ya huduma za umma hapo baadaye.
And the questions are, why the Cabinet Secretary revokes the appointment of one Mr. Zablon Mabeya, who was a presidential appointee and a former Commission of Lands, from signing titles. Two, why the Cabinet Secretary appointed Mr. Peter Kang'ethe Kahuho as the acting Director General, despite the fact that the National Land Commission faulted the move.
The Commissioner of Lands was appointed under the Registration of Titles Act, Cap 281 of the Laws of Kenya, which was repealed by the Land Registration Act of 2012. This new act does not provide for the office of the Commissioner of Lands. Mr. Zablon Mabeya was administratively redesignated to Land Secretary. Mr. Chairman, to fast-track the harmonization of the functions and ensure achievement of the ministerial performance targets for the year 2013-2014, I have deployed the individual officers to head the above directorates. It is therefore in this respect that I deployed Mr. Peter Kang'ethe Kahuho as Acting Director General for the Lands Directorate.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, kwani muda si muda tutaangazia watozwa ushuru waliozawadiwa hii leo.
Usiende mbali mtazamaji.
Kwenye kamusi tunaangazia neno ngurunga. Ngurunga ni kiti kilichotengenezwa kwa mawe au saruji. Mfano katika sentensi: mama anathamini sana ngurunga aliyopewa na babu.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji.
Tuelekee mahakamani ambapo mvutano baina ya tume ya huduma za mahakama JSC na aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei umefika wapi? Bi Shollei anasalia na hatua zipi anazoweza kuchukua ili kurejea kazini? Ni taarifa anayoichambua Franco Teno akianza kutujulisha jinsi wafanyakazi waliokuwa chini ya Bi Shollei walifungiwa nje hii leo.
Waswahili wanasema ukimtupa jongo mtupe na mti wake. Wafanyikazi walioajiriwa na kuhudumu chini ya Gladys Boss Shollei katika mahakama kuu walijikuta asubuhi ya leo wamefungiwa nje, ishara wazi kwamba tume ya huduma za mahakama JSC imeamua kumrusha nje Bi Shollei na washirika wake ofisini humu. Nahim Bilal ni afisa wa uhusiano bora katika iliyokuwa ofisi ya Gladys Shollei. Leo mambo yalikuwa magumu kwake. Yeye na wenzake hawakuruhusiwa humu ndani na wakabaki wakijimwayamwaya nje ya jumba la mahakama kuu, wasijue la kufanya, pa kwenda wala wa kumkimbilia. Ni hatua inayoripotiwa kuchukuliwa na JSC kama njia ya kuruhusu uchunguzi kuendeshwa kwenye madai ya ubadhirifu wa matumizi ya fedha katika ofisi hiyo ya msajili mkuu.
Wakati huo huo, kikundi cha wanachama wa wahudumu wa idara ya mahakama Kenya Judicial Staff Association walifika hapa kumuunga mkono Jaji Mkuu Willy Mutunga kwa hatua ya JSC dhidi ya Gladys Shollei.
As for the treatment of majority of our members, we find it ridiculously laughable that the former chief registrar would complain of lack of due process in the manner the JSC has handled her situation. Yet she has frequently and constantly hounded our members on flimsy, illegal manner or with no reasons.
Jana kwenye arifa kwa vyombo vya habari, Jaji Mkuu aliahidi kwamba leo hii Wakenya wataanza kufahamu ukweli juu ya madai ya JSC juu ya Bi Shollei, lakini hadi tukienda hewani hakuna lililoonyeshwa kwenye tovuti yao. Hayo yakijiri, tayari tume ya uadilifu na mpambano wa ufisadi EACC imeshaanza kuchunguza madai dhidi ya Gladys na mienendo ya idara ya mahakama kwa jumla. Je, Gladys anayo matumaini? Matumaini yake sasa ni kupitia milango miwili. Mlango wa kwanza ukiwa ni kusubiri uamuzi wa kitengo cha mahakama kuu cha kutathmini na kurekebisha maamuzi yanayotolewa mahakamani humo. Kitengo hicho ndicho kina uwezo wa kubatilisha uamuzi wa JSC au kuunga mkono uamuzi huo. Kikibatilisha, basi huko ni kumaanisha kwamba Gladys atarejeshewa ajira yake. Mlango wa pili atakaotumia Gladys ni kusubiri kamati ya bunge juu ya sheria ambayo itaiita tume ya JSC kufika mbele yake kwa minajili ya kufafanua madai yake na kujibu maswali tata kuhusu swala hilo zima. Ikiwa milango hiyo miwili itafunguka ili Gladys apate afueni na kisha kuendelea na kazi yake, ni jibu ambalo hatuna. Yote ni kuachiwa wahusika kufanya kazi zao na busara kutumika hatimaye kwa pande hizo husika. Franco Tieno, KTN Leo, Nairobi.
KTN Leo michezo inaletwa kwako na GoTV Shield.
Karibu kwenye michezo mtazamaji, huku zikiwa zimesalia wiki chache kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la CECAFA Senior Challenge, Waziri wa Michezo, Tamaduni na Sanaa Hassan Wario amedokeza kuwa serikali haina fedha na mchango wao huenda ukawa mdogo sana ili kuhakikisha mechi hizo zinaandaliwa vyema. Mwanahabari Victor Ogali na taarifa kamili.
Kwa kawaida serikali pamoja na shirikisho wenyeji huandaa na kudhamini dimba la CECAFA, na huku zikiwa zimesalia takriban wiki 4 kwa dimba hilo kung'oa nanga. Je, serikali iko tayari kuwa mwenyeji?
Government has no money. Let's be honest. Personally, me, I don't have money unless you give me.
Dimba la CECAFA huleta pamoja mataifa 12 ya kanda hii ya Afrika na pia ni kilele cha soka kila mwaka. Lakini licha ya hayo, Hassan Wario ambaye ni waziri wa michezo kuonekana kujali au kuelewa ukubwa wa mchuano huo na kuelezea FKF kusaka hela kwingine.
Is there another way of finding money? Is the corporate ready to support this? And so on and so forth. But we will give our best.
Akizungumza na KTN kwa njia ya simu, mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya alidokeza kuwa wamechangisha karibu nusu ya bajeti yao. Alipoulizwa Hassan Wario uwezekano wa Kenya kuandaa mchuano huo, haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
We get how many proposals? From canoeing to chess to Scrabble to so on and so on and so forth. So at any one time, we are inundated by proposals, which are all very good proposals.
Haya yanajiri wakati ambapo mataifa ya Uhabeshi na Rwanda yameonyesha kutaka kuandaa dimba hilo. Victor Ugale, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kumbuka kama tulivyokuahidi siku za nyuma kwamba leo ndiyo yale makala ya Jicho Pevu, basi tunakuletea kutoka hapa studio zetu. Mimi ni Manzu, kwa heri.
Inside Story ukiwa naye John Allan Namu ni mwendo wa saa 3. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zubeida.